Mwenyekiti wa Jumuiya ya FAWE Mwatima Abdallah Juma amesema msaada waliotoa kwa watoto wenye mazingira magumu na watoto yatima utawafanya watoto hao kusoma katika mazingira magumu. Ameyasema hayo mara baada ya kuwapatia msaada wa fomu, mikoba na viatu wanafunzi wa skuli ya msingi Tumbatu A na Tumbatu B ili kuwasaidia wanafunzi hao wenye mazingira magumu. Aidha, amesema licha ya kuwa na changamoto walizokuwa nazo hawatokuwa nyuma katika kushirikiana kuwasaidia, watakuwa nao bega kwa bega.
Jumuiya hii ya FAWE ambayo tunasaidia zaidi watoto wasome shuleni, watoto wa kike wasome, watoto wa kiume wasome kwa njia yote ile nyingine. Leo Mheshimiwa Katibu Tawala, unaweza ukakuta kwamba sio watu sana wa protokoli, lakini tunasema protokoli yote imezingatiwa, na tunakushukuru sana Katibu Tawala kukubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi. Tunamshukuru sana Sheha, amekuwa akinipigia simu mwenyewe kuhakikisha kabisa kwamba nitapatikana na ili jambo litafanyika. Na namshukuru sana mtendaji Winnie kwa kuenda mbio na kulifanikisha. Wajumbe wa bodi, mjumbe wa bodi Sabrina ameweza kufuatana na mimi, tumefika hapa, na wengi ambao wamechangia kwa namna moja kulifanikisha swala hili. Mimi sitaki kuelezea utitiri mkubwa sana wa nini FAWE. Najua Winnie kila siku anapokuja huku amekuwa anawaelezea, lakini nataka kuelezea tu kwamba changamoto ni nyingi na changamoto tunaziona, lakini kila siku tukikaa tukisema changamoto nyingi, hatuna uwezo, tunakuwa hatujajitendea haki. Kwa hiyo sisi tunaomba tu msiseme sasa wametoka kote huko kwa watoto 32, seme huo ndio mwanzo. Hicho kidogo tulichopata tunaanzia hapo. Tunategemea sana sana kwamba tukija tena tutawamaliza na wengine 126 na wengine wanaokuja na wengine wanakuwepo, kila mtu tumuone kabisa kwamba amekuwa katika ile hali ambayo kila mwanafunzi angependa awe. Hapa sio suala tu la vifaa vya wanafunzi, hata suala la sehemu ya kukaa wanafunzi, bado wanafunzi wanakaa chini. Sasa unakaa chini, unaandika chini, unaumia mgongo. Hata nilipoingia tu nikasema haya, sisi tunaleta nguo, lakini kumbe watu hata pa kukaa penyewe hawana pa kuweza akaandika sawa sawa. Lakini tunajua kabisa kwamba tukipandisha kelele tunaweza tukapata zaidi. Naomba nikiri kabisa kwamba kuna watu ambao wametuchangia tukafikishia kwenye swala hili, lakini kutoka mbali kabisa kupata mtu akakuchangia, kusema kweli mimi mwenyewe imenitia aibu. Huyu dada na watoto wake ni kutoka Switzerland, ni Mswisi. Ameniambia una shida gani? Mimi nina uwezo wa kukupa euro 3,000 mpaka 5,000 kwa mwaka, lakini sitaki zipotee. Tukasema basi zikikaa hapa haziwezi zikapotea. Lakini wakati huo najiuliza, hivi kweli sisi wenyewe, sisi akina Mwatima, akina Sabrina, tunashindwa kujichangisha? Huyu mtoto anahitaji 300,000 tu, 350,000 tu mwaka mzima, aweze kuwa na kiatu na uniformu na kitambaa chake cha kichwa na nguo yake ibadilishwe kila baada ya miezi 6. Hivi kweli tunashindwa? Kwa hiyo leo tunataka kuchukua fursa hii kuambia tumechukua tulichogaiwa, tumemshukuru, lakini tumemwambia kwamba ulichotufanyia kile sisi kwetu ni changamoto, ni chachu ya kujikusanya sisi wenyewe. Tunamwambia mbunge, tunamwambia, tunajiambia sisi wenyewe, tunawaambia hata mtu anopata mshahara una ngapi? 2,000, 3,000, 5,000, hebu tuzichanganye alafu tumsaidie yatima huyu. Kwa sababu mimi naona hizo zote zinakwenda pande zote mbili. Allah Subhana ndio anavyotuambia tutoe, tusaidiane, na unamsaidia mtu yule ambaye unamuona ana shida nacho, unampa. Kwa hiyo wakati huo huo unapata thawabu hizo na unapata thawabu za yule mtoto kusikia kabisa amesaidiwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tutasimama kwenda kuwaambia wazungu watusaidie. Tutapambana kujisaidia wenyewe. Tutatoka hapa tutawapigia kelele wanachama wote wa FAWE, tuchangie maalumu kwa kusaidia eneo moja moja. Tunahama hapa, tunatoka huku, tunakwenda shule hii, tunakwenda shule hii, lakini mwisho wake Tunaweza tukahakikisha kwamba asilimia kubwa ya vijana wetu wako vizuri.
Naye katibu tawala wilaya ndogo ya Tumbatu Khatibu Habibu Ali ameishukuru jumuiya ya FAWE kwa msaada wa fomu kwa wanafunzi wenye mazingira magumu ili waweze kuwasaidia kusoma katika hali nzuri. Pia amewapongeza walimu na wazazi kushirikiana kwa pamoja juu ya jitihada za kuwafanya wanafunzi kufika skuli licha ya mazingira magumu wanayoishi.
Pia niwapongeze tena FAWE wakiongozwa na mwenyekiti hapa, mama yangu, kwa kazi nzuri mnayoifanya, kwa sababu nyewe unaziona uniform 32 ni ndogo, lakini kwa sisi hata ungeleta 5 tu basi tungekuwa pamoja na wewe, kwa sababu unapopewa na kitu usichokijua kwamba kinatoka wapi, basi anayepewa anakuwa na furaha zaidi kuliko ambaye aliyetoa. Sasa kwa kazi hii sio ndogo kwetu sisi, tunaona kama shule zima imepewa uniform, na huu ni mwanzo tu na makubwa yanakuja. Lakini shukurani za pekee niwapongeze sana FAWE kwa kuongezea. Tunafahamu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya kazi kubwa sana katika kuwaletea watu maendeleo, na hasa katika sekta ya elimu. Serikali imejizatiti katika kujenga miundombinu, ndo tunaiona, ndo mfano yako hapa Tumbatu, kuboresha maslahi ya wanafunzi, ya walimu, lakini pia na kutoa elimu bure. Lakini na nyinyi sasa mmeja kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba elimu inapatikana kama ilivyokusudia. Sasa niwapongeze sana walimu wenzangu kwa kazi nzuri wakiongozwa na walimu wakuu ambao tunamwona Mwalimu Kamenyange pale kwa msingi A na Mwalimu Juma akiwakilisha msingi B pamoja na walimu wengine. Lakini pia niwapongeze sana wazazi. Wazazi. Kwanza wazazi kwa kamati, lakini kwa wazazi ambao ndio wamiliki wa watoto. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa, mbali na umaskini wao walionao na changamoto za kimaisha, lakini wanahakikisha watoto wao wanakuja shule. Hicho kitendo cha kwamba mtoto kanaishi mazingira magumu, hata kwa uniformu mbaya, lakini mzazi kanasimamia afike skuli, lazima mzazi ashukuriwe. Sababu kwa vingine vyovyote vile angekata tamaa, badala tunaishi katika mazingira magumu, mwanangu tukae pamoja tu. Lakini umaskini wetu, mazingira yetu na uduni wetu tunahakikisha kwamba watoto wanakuja skuli. Sasa niwapongeze sana wazazi. Na sisi sote mnavyotuona hivi, tulilelewa katika mazingira hayo hayo. Hata hizo uniform wanazovaa leo ni nzuri kuliko tulizovaa sisi. Au sivyo wazazi wangu? Hizo uniform wanazovaa wao ni nzuri kuliko hata sisi. Mimi mwenyewe nimevaa uniform baada ya kufika darasa la 7 sijui la 8. Huko mwanzo mote bukuta yako na nguo yako tu. Sasa wazazi wanafanya kazi nzuri sana.
Akisoma risala, Mwalimu Suleiman Ngwali Suleiman amesema katika skuli yao wana changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa vifaa vya kufundishia wanafunzi hao.
Walimu wanaosomesha skuli hii ni 9, wake 4 na waume ni 5. Pia skuli hii ina jumla ya majengo au mabanda 4 yanayotumia madarasa vyumba 13. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa skuli ya msingi B, skuli hii imeanzishwa rasmi mwaka 2021 Januari na ina jumla ya wanafunzi 1045 kutoka maandalizi hadi darasa la 7. Wanawake ni 555 na wanaume ni 490. Kwa upande wa maandalizi, skuli ina jumla ya wanafunzi 161, wake 79 na waume 82. Majengo yaliyopo skuli hii ni 6. Banda moja lina vyumba viwili vya maandalizi na mabanda matano yanatumia vyumba 14 kutoka darasa la kwanza hadi la 7. Walimu wanaosomesha skuli hapa ni 15 na mhudumu mmoja wa maandalizi, walimu 4 kutoka maandalizi na 11 kutoka msingi. Kati ya hao 6 ni wanaume na 5 ni wanawake, na walimu wa maandalizi wote ni wanawake. Changamoto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hizi zinakabiliwa na changamoto nyingi sana. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama ambavyo zifuatavyo: upungufu mkubwa wa walimu na wahudumu kutokana na idadi ya wanafunzi na madarasa, uchache wa madarasa, ukosefu wa vifaa vya kufundisha na kujifunzia kama vile kompyuta, projekta, printer na photocopy, kutokuwepo kwa vitabu pamoja na vyumba vya maktaba na maabara, ukosefu wa huduma za kuendeshea skuli kama karatasi za kuandikia mitihani, wino wa printer, photocopy, manila na makapeni. Upungufu mkubwa wa meza na vikalio kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi madarasani. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo hasa la shughuli yetu ni kutoa msaada wa sare za skuli kwa wanafunzi 32 ambao ni mayatima na wale familia zao zenye hali ngumu zaidi ya maisha. Kati ya hao 18 ni wanaume na 14 ni wake, ili nao waendelee kufurahia haki hii ya msingi. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa skuli zote mbili, walimu, masheha pamoja na kamati zake zote, unatoa shukrani za dhati kwako kwa kubali kuwa mgeni rasmi kwa shughuli hii yetu hii. Bila shaka, kwa namna moja au nyingine, utakuwa umeguswa na maelezo yaliyotolewa mbele yako na tunatumaini utatoa ushirikiano. Pia tunashukuru walimu, kamati zetu za skuli, wazazi na wanafunzi pamoja na wanajamii wote kwa namna ambavyo wanaendelea kutupa ushirikiano ili kuleta maendeleo katika jamii yetu. Kipekee tunashukuru uongozi wa FAWE kwa ujumla kwa kujitoa na kuguswa na hali za wanafunzi hawa na kuja kutoa msaada huu kwa wakati muwafaka ili wanafunzi wetu waweze kufurahia haki hii kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla. Uongozi wa skuli zetu, walimu pamoja na kamati zetu, tunaahidi kutoa ushirikiano kwenu kwa kila hali kadri ya uwezekanavyo, na tunaomba Mungu awafanyie wepesi katika kutimiza malengo yenu mliowekea kwa maslahi ya taifa.
Nao wazazi na wanafunzi wakitoa shukrani kwa jumuiya ya FAWE walikuwa na haya ya kusema mara baada ya kupatiwa msaada huo.
Kwa siku ya leo kupata fursa ambayo sikuitegemea, lakini pia nimshukuru sana mwandalizi wetu wa shughuli hii tokea mwanzo hadi mwisho, Mama Pamela pale, sijui Mama Wini, sijui. Kwa kiasi sina neno kubwa ambalo lingenifanya siku ya leo nijisikie vyema zaidi, ila niseme tu kwamba asanteni sana ndugu zetu kutoka FAWE. Lakini pia niwaelekee wazazi wenzangu huku kwamba faraja hii tuone kwamba Mungu katupendelea, kwa sababu wapo wenzetu wengi sana huku hawakubahatika kama tulivyobahatika sisi. Kwa hivyo hichi ambacho kimekuja kwetu hakina maana ya kwamba kichache kama alivyotangulia katibu tawala wangu, na kwa sababu tu hali zetu tunajuana, ningesema tu kwamba asanteni sana kwa ukarimu wenu, na tunaomba kauli zenu ziwe thabiti, ziwe endelevu. Na kwa hilo nisizidishe maneno sana, niwaombe wazazi, neema hii ya Mungu ambayo ametujalia kupata sisi tuendelee kuienzi.
Tiwa msaada huu pia nashukuru, maana niko hali ngumu kweli. Tena nashukuru sana mpaka kufa kwangu, na itakuwa ni waradhi na nyie, na mnakokwenda Mungu akujalieni mfike salama usalimini. Upepo huu tunampeni hongera.
Ali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Kwa neema hii ambayo aliyotujalia hii siku hii ya leo, neema ambayo watu wa Tumbatu hatutoisahau mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu unapochangia elimu ni kitu muhimu sana kushamuongoza mtoto huyo mpaka fi dunia wal akhira. Shekhe wetu katusomea aya pale ambazo zina mnasaba na shughuli yetu ya leo, shughuli ambayo ni adhimu kwetu sisi watu wa Tumbatu. Kwanza ni kukeni pole kwa kupatana kasikazi hapo mtoni, maana kasikazi kawapo, lakini hata hivyo hamkujali, mlijali ambayo lile ambayo mliliazimia kuja kwetu kwa watu wa Tumbatu kutufariji. Kwa hapa hatuna mengine kwa tuseme tushukurani, alhamdulillahi rabbil alamin, tuseme asanteni sana, lakini tunakupongezeni sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atakubarikieni katika taasisi yenu, iongoze Tumbatu na nje ya Tumbatu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Tumbatu ya Uvivini, Tumbatu ya Jongowe, Tumbatu ya Chwaka na Tumbatu ya Gomani, tunakupongezeni sana sana sana, na msiishie hapa, mje na zaidi na zaidi.
Tunatoa pongezi kwenu FAWE kwa kuweza kutusaidia sisi kutupatia vifaa vya skuli, na tunamwombeni muweze kufanikiwa ili wanafunzi wote waweze kupata vifaa vya skuli na waweze kusoma. Tunamshukuruni sana kwa kutupatia vifaa vya skuli.
Najisikia vizuri na mnamshukuruni kwa uwezo wenu mkubwa, na Mwenyezi Mungu amrehemuni, mpate sadaka nyingi sana, mtuwezeshe kupata sadaka.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.